Tunahitaji sana mafunzo kwa waandishi wa habari kuliko wakati mwingine wowote. Changamoto zilizojitokeza za kuja kwa mitandao ya kijamii zimefungua milango, na haitakuwa vyema tufanye kazi ya kupambana na matumizi ya mitandao ya kijamii kwenye vyombo vya habari badala ya kujiimarisha ili twende tukaoneshe tofauti kwenye vyombo vya habari. Naomba katika programu zetu nyingi tuimarishe sana mafunzo kwa waandishi wa habari. Ni namna gani tunarithisha utamaduni? Maanake ukisema maadili sasa unakwenda kwenye professionalism zaidi. Utamaduni mwema wa uandishi wa habari kwenye kizazi cha waandishi wa habari wa sasa. Hili jambo litafanywa kupitia mafunzo. Nawaombeni sana MISA na wadau wengine tutie mkazo mkubwa sana kwenye mafunzo na mentoring programs. Jambo la pili, succession plan. Na waombeni sana ndugu zangu kwenye vyombo vya habari, tutengeneze succession plan nzuri. Haitujengi sana kusifia tu waandishi wa habari walikuwa zamani bwana, kina Ben Kiko, inatusaidia nini? Tunataka sasa tuanze kusifia na vijana wa leo, waandishi wa habari wa leo. Takwimu za sensa zinaonyesha close to 50% ya Watanzania ni vijana. Tusipokuwa na succession plan tutatengeneza gap. Na ndugu zangu, vijana hawa wanakuja na vitu vingi. Watakuja na ubunifu, watakuja na mbinu za kuwafikia vijana wenzao ambao ndio nawaambia ndio kundi kubwa sasa hivi kulingana na sensa. Lakini tutalinda maadili ya uandishi wa habari na utamaduni mwema wa uandishi wa habari ambao unaanza kuporomoka, kwa sababu tutakuwa tuna vijana tunawaambia this is no, this is yes. Tuvutie wawekezaji kwenye tasnia ya habari. Na kuvutia wawekezaji ni kuonesha ni namna gani eneo hili linalipa. Kwanza ni eneo serious, pili ni eneo linalolipa, na tatu ni eneo linaloheshimika. Hapo ndipo tutakapokabiliana kwa urahisi na changamoto ya uchumi wa vyombo vya habari. Hatuwezi tasnia hii ikawa ni mahali pa kuungaunga, mtu anajikusanya kusanya, anabana hela za mboga anakwenda kununua kebo, anabana hela za mboga anakwenda kununua kamera, anabana hela za mboga ananunua notebook mbili, alafu kesho anatangaza na chombo cha habari. Tutaendelea kupata shida. Na TAMWA fanyeni utafiti, MISA na TAMWA na wengine fanyeni utafiti. Kuna kundi kubwa sana la watu wanaosoma uandishi wa habari, lakini wakifanya kazi baada ya muda mfupi wanaachana nayo kwa sababu hawaoni future. Amesema Salome hapa, mwisho wa siku mwandishi wa habari naye ni binadamu, anahitaji mkate wake. Hasa mkate wake ataupateje kama chombo cha habari kiko dhaifu hali? Kwa hiyo nawaombeni sana tuwe na mikakati ya namna ya kuvutia uwekezaji kwenye sekta ya habari.